Ujambo mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika channel yetu ya Kiswaga Media tuzungumze michezo. Kubwa ambalo limetuweka hapa ni AFCON 2025 2026 ambayo inaendelea kule nchini Morocco. Mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na mchambuzi bingwa kabisa wa mpira nchini Tanzania, Charles Mpunga. Kiswaga Media unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu Kiswaga Media, lakini vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook unatupata katika Kiswaga Media. Sisi tunakwambia soka ni ulevi. Charles, mambo?
Fresh kwema.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, unaona AFCON sasa iko katika hatua ya
robo finali kuelekea nusu finali.
Nusu finali. Na unakuta hata watu wengi ambao walikuwa hawafuatilii sasa hizi hatua za mwisho wengi wanapendaga kufuatilia kweli. Kila mtu anataka kujua bwana, hivi nani anaenda nusu finali, nani anaenda, Nani analia, nani anacheka.
nani analia, nani anacheka.
Umeona, licha kwamba Watanzania tumeshatolewa, lakini sasa lazima tuunge mkono kwa sababu ndio Afrika yetu hii. Sasa Charles, tukiangalia mchezo wa leo tunaona tuna mchezo kati ya Mali dhidi ya Senegal. Tutazame mchezo na vile tuna mchezo baadaye baada ya huu tuna mchezo kati ya Cameroon, Morocco dhidi ya Cameroon.
Morocco
Tuanze na mchezo kati ya Mali dhidi ya Senegal. Ni utakuwa ni mchezo namna gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu.
Ugumu uko wapi?
Ugumu kwanza utakuwa kwenye katikati mwa kiwanja.
Ndio.
Pape Gueye, upande wa Senegal, Idrissa Gana Gueye, pamoja na somebody Krépin Diatta.
Ndio.
The way ambavyo wanatengeneza ile overload katikati mwa kiwanja. Ile ndo tuseme nguvu yao, nguzo yao kubwa ndo inaanzia pale kwa asilimia kubwa. Lakini huku utazungumzia wakina Aliou Dieng, wakina Mohamed Doumbia, lakini pia utamzungumzia na Yves Bissouma. Kwa hiyo unaona kabisa hilo bato lao pale katikati mwa kiwanja halitakuwa La kitoto.
La kitoto.
Kwa sababu wanafahamiana, wanacheza Ulaya. Au, ukimtoa Aliou Dieng peke yake ambaye anacheza National Ahly, lakini kwa hawa wachezaji ambao niliwataja wanacheza Ulaya.
Ndio.
So ukiangalia kwa asilimia kubwa ile testi ya Ulaya inaletwa ndani ya Afrika tena. Yaani kwamba kwanza ni dabi ya Afrika Magharibi ambayo ni wafu dabi mimi ninaita. Lakini pia kuna in terms of quality players wengi sana hasa kwa upande wa Senegal. Yaani wametawala kuanzia kwenye eneo la
Kwa maana wachezaji wanacheza nje, wanacheza Europa.
Europa mpaka Uarabuni.
Uarabuni, okay.
Yeah, kwa sababu unazungumzia golikipa bora mwaka 2022, 21 mpaka 22 wa dunia, Edouard Mendy kutokea Afrika ndio golikipa wa kwanza kufika namba 2 pale.
Ndio.
Lakini pia utazungumzia kina Kalidou Koulibaly, utazungumzia kina katikati mwa kiwanja na kina Idrissa Gana Gueye, wamecheza PSG, wamecheza Everton, wamecheza Aston Villa. Angalia na wachezaji tofauti. Sadio Mane mshindi wa UEFA na amefika fainali tatu za UEFA Champions League. Kwa hiyo anaelewa tamu na chungu ya Champions League final, lakini pia ni mshindi wa AFCON usisahau. Na baadhi ambao wachezaji nilokutajia Idrissa Gana Gueye, Kalidou Koulibaly na Edouard Mendy ni wachezaji ambao wameshinda AFCON 2021. Kwa hiyo wanaenda na testi ya ubingwa au wanaenda sasa kwamba jamani, tumebakiza mechi mbili. Sasa kwenye hizi mechi mbili tupambane kufika fainali.
tupambane
Sasa kufika fainali tuanzie na hapa, tunacheza na Mali. Mali ambayo ina mindset ya kuzuia, ni timu ambayo inazuia kweli kweli, Kipa bora kweli kweli, Djigui Diarra.
Kipa bora kweli kweli. Djigui Diarra.
Yeah, penalty mbili so far mpaka sasa hivi amecheza na inaonyesha kwamba yeye si mbahatishaji kwa sababu hata kwenye fainali ya Confederation Cup alicheza penalty ya Zinedine Belaid wa timu ya taifa ya Algeria. Kwa hiyo na hapa dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia amecheza penalty mbili. Kwa hiyo wana ulinzi mzuri, lakini pia wana golikipa ambaye anaweza akasema sasa mechi imeshakuwa ngumu, tunaomba utusaidie wewe, na ameshafanya zile crucial saves ambazo zingewaweka matatani timu ya taifa ya Mali, lakini yeye alizidi kuwakingia kifua the Eagles na kusema kwamba bado tupo na tutaendelea kuwepo. Sasa mfupa ambao mgumu ulikuwepo ni kucheza na Senegal kuwazuia. Je, watapita? Tusubirie ndani ya dakika 90 za leo jioni.
Unaondoka na nani katika mchezo huo?
So far nitaondoka na Senegal, Simba wa Teranga. Na waheshimu Mali, lakini wachezaji ambao walikopo nao na niyo Senegal, hatari zaidi.
Tutazame mchezo mwingine kati ya Cameroon dhidi ya Morocco.
Cameroon na Morocco. Yeah. Cameroon wana spirit ya upambanaji kweli kweli. Hawana majina makubwa lakini wanafanya vizuri.
Na Morocco ndio wenyeji.
Na Morocco ndio wenyeji. Ya tumeona mchezo uliopita kati ya Morocco na Tanzania, lakini mimi naamini mchezo wa mpira miguu mkikutana hivi wale magiants kuna yale mabadiliko kwamba hawa wanaelewa kwamba Cameroon ni mabingwa mara nyingi. Hawatachukua kwamba Cameroon ni hawana kizazi bora sasa hivi. Lakini Kameruni watachukuliwa ni moja kati ya mpinzani mgumu ambaye ni bingwa mara nyingi wa pili ukimuondoa Farao Misri. Kwa hiyo nitaenda na Morocco ambayo japokuwa ninawaheshimu Kamerun.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, umedhani kusikia tathmini ya Charles Mpunga katika michezo ambayo inapigwa leo kati ya Mali dhidi ya Senegal, lakini vile vile Morocco dhidi ya Cameroon, michezo ambayo inapigwa leo katika kutoka robo finali kuitafuta nusu finali. Kwa mastori zaidi endelea kusubscribe channel yetu ya Kiswaga Media, lakini vile vile Instagram, TikTok na Facebook at Kiswaga Media uweze kupata mastori zaidi. Sisi tunakwambia Kiswaga Media, soka on left. Mimi naitwa Fredrick Kiswaga, niko na Charles Mpunga, mpaka wakati mwingine, bye bye.